Mtazamaji wa TimesMajira TV, mganga mkuu wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Aristides Raphael, amesema jumla ya watoto wapatao 46,549 wamepatiwa chanjo ya ugonjwa wa polio, ambapo alisema zoezi hilo limekwenda vizuri, huku akisema kwamba wapo waliokwenda kufuata huduma hiyo kwenye vituo vilivyopangwa, lakini pia wapo wataalamu wa afya waliotakiwa kufuata watoto hao nyumba kwa nyumba, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Dr. Suleiman Serera amewapongeza wataalamu wa afya kwa kazi yao nzuri wanayoifanya.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Aristides Raphael, mganga mkuu wa halmashauri ya Simanjiro. Hii ni zahanati ya Namalulu, moja kati ya kituo katika halmashauri ya Simanjiro kinachotoa chanjo ya polio ambayo ni kwa njia ya kampeni. Tuna jumla ya site kama 140 ambazo 105 ni za kawaida, lakini pia kuna sasa site 35 ambazo zina maeneo ya mbalimbali kidogo. Kwa hiyo chanjo ilianza jana ambayo ilikuwa tarehe 18, leo tarehe 19. Kama unavyoona timu wako kwa ajili ya kuendelea kutoa chanjo katika zahanati hii, na kwa kweli dalili ni nzuri, watu wamejitokeza sana. Kwa siku ya jana sisi tuna target ya watoto 46,459 katika halmashauri nzima kwa muda wa siku 4. Na jana tumeweza kuchanja watoto kama 15,238 ambao ukiangalia ni kama 129%. Na leo katika vituo vyote watu wanaendelea kuhamasisha na watu wanaendelea kuja kwa ajili ya kuchanja. Na zoezi hili huwa tunalifanya nyumba kwa nyumba. Ni kwamba baadhi ya timu, ukiacha timu ambazo zipo katika vituo, kuna baadhi ya timu zinapita kila nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuchanja watoto. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kuhamasisha wakazi wa Simanjiro katika na viunga vyake endelee kujitokeza kwa ajili ya kupata chanjo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa polio katika nchi yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Dionisia Anthony Sarwa, ni muuguzi mkunga katika kituo cha Namalulu. Hapa tunaendelea na zoezi la kampeni ya utoaji wa matone ya vitamini A kwa watoto walio chini ya miaka 7, na target ya kituo chetu tumepangiwa watoto 1347 na hadi sasa tumefanikiwa kuwachanja watoto 904, bado watoto 443 kufikia target yetu. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hili, na wenzetu bado wako huko vitongojini, maana tuna vitongoji 7, kuna walioenda mbali, kwa hiyo bado wanaendelea na huduma. Asante.
Mnaendelea jamani?
Kwa ujumla tunaendelea vizuri, watu wanahamasishwa na
Na leo ni siku ya pili, walianza jana.
Sawa.
Na kama unajua tuna target yetu ni 46,459.
Ndio.
Jana tumeweza kutoa chanjo kama 15.
Ndio.
Kwa hiyo kiasilimia siku ni kama 129%.
Sawa.
Kwa sababu tuna siku ya leo, kesho na kesho kutwa.
Sawa.
Kama unavyoona kuna baadhi ya wateja wamefika hapa ambao pia wataenda.
utoaji wa chanjo ya polio.
Ndio.
Tuko hapa zahanati yetu, tunayo target ya 1347.
Ndio.
Tayari sasa hivi tumewachanja watoto 904.
Sawa.
Ndio.
Siku ya leo peke yake watoto wangapi?
Siku ya leo peke yake 227.
Ah, sawa. Kwa hiyo jana ndo walikuwa wengi zaidi.
Nakunywa.
Eh? Eti huyu anachanja au anakunywa?
Nakunywa chanjo.
Huyu anatoneshewa anakunywa.
Nani huyo? Huyo anapewa chanjo.
Sawa, basi hongereni. Sisi tulipita tuone tu mnavyoendelea na pia kuwatakia kila la heri kwa kazi hiyo, maana mnafanya kazi kubwa sana wenzetu wataalamu wa afya.
Nashukuru.
Kazi yenu haina mfano. Kwa hiyo inapotokea hivi basi na sisi tunafurahi, na ninajua mnahamasisha na nyinyi wengine wakina mama. Tangu wakati huo serikali imekuwa ikifanya hivyo. Basi mimi nafikiri tuendelee kuhamasisha tu, tuendelee kuwaambia viongozi wa vijiji ili wahamasishe wale watoto ambao bado waweze kuwahi, ili tutimize ile idadi ambayo nyinyi mmepewa, lakini pia ya kiwilaya na yenyewe iweze kwenda zaidi. Kwa hiyo sisi tunatakia kila la heri.